Siku masaa kuelekea katika mchezo wa robo fainali ya shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Orlando dimbani kwa Mkapa ni Jumapili ya tarehe 17 ya mwezi wa 4 ndipo ambapo mtanange huo utaenda kupigwa. Niko hapa na mchambuzi wa soka George Ambangile, mzee wa kila bwana, kwaje?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawa maisha zinaenda kabisa.
Kama kawa kabisa. Fresh kabisa.
Kiufundi zaidi, tunaenda kuangalia mchezo huu kivipi zaidi?
Kwa sababu Orlando sijawaangalia ile sana, ni mechi chache sana ambazo nimewaangalia. Tofauti na Simba jinsi ambavyo ninawafahamu. Na Simba wakichezaga nyumbani hapa kwa Mkapa inakuwa ni timu nyingine tofauti kabisa na ile ambayo utaiona ugenini. Na hii ni hatua ya ni mtoano. Kwa hiyo ni lazima upate matokeo mazuri sana nyumbani, nikimaanisha matokeo chanya. Na sio tu maana matokeo chanya unaweza ukawa umeshinda goli moja, si umeshinda? Lakini tunaongea kuhusu idadi ya magoli, ni lazima ufunge magoli ya kutosha. Yaani ni kwamba excuse me, uende na mtaji mzuri kwenda nao ugenini. Kwa sioni namna yoyote ambayo labda Simba watapaki basi. Natarajia Simba wenyewe ndo watakuwa attacking team zaidi. Lakini Orlando siamini pia kama nao watakuwa tu ni timu ya kawaida ambayo unaweza ukaizungusha zungusha. Kwa kuna ugumu wake ambao watakaouweka. Kwa natarajia sana Simba watakuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa eneo kwenye eneo la ushambuliaji. Mara nyingi Simba wanapenda kutumia 4-2-3-1. Kuna viungo wawili wa kati, viungo watatu washambuliaji na striker mmoja. Mechi ya mwisho waliocheza na USGN tuliona jinsi gani Bernard Morrison alivyocheza ile mechi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi Pablo anakuwa ana options za kutosha kati ya Kibu Dennis, Banda, Sako, Bwalya na Morrison. Kwa katika wachezaji kama watano au sita hivi ana option ya kuchagua watatu ambao watacheza nyuma ya mshambuliaji mmoja. Alicheza Mugalu na nafikiri hata mechi hiyo dhidi ya Orlando pia atacheza Mugalu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwa sababu ya adhabu ya kadi walizozipata Onyango pamoja na Kanute. Kwa hiyo unategemea hapo labda Wawa anaweza akarejea kwenye kikosi. Sijui kama itakuwa ni Wawa au Kennedy, lakini nafikiri inaweza ikawa Wawa kwa sababu ya uzoefu wake. Na kwenye midfield sijui nani atakayecheza kati ya, inaweza ikawa Mkude na Luanga, inawezekana ikawa hivyo ama Mkude na Mzamiru, lakini sasa naiona kama Mkude na Luanga hivi. Kwa hiyo natarajia kuona Simba wakiwa wanashambulia zaidi, lakini lazima wawe waangalifu kwa sababu kuna goli la ugenini. Tofautisha na wenzetu Ulaya walitoa ile kanuni ya goli la ugenini, lakini Afrika bado tunayo. Kwa Simba hata kama watakuwa wanashambulia pia lazima watakuwa makini sana jinsi gani ya kukaa katika shape nzuri ya ulinzi pale wanapopoteza mpira.
Mara tatu Simba anaenda kucheza katika hatua ya robo finali, mara mbili klabu bingwa, hii mara ya tatu anaenda kucheza katika kombe la shirikisho. Lakini mara ya kwanza alicheza dhidi ya TP Mazembe. Mechi ya kwanza alipigwa kwa Mkapa, mechi ya pili ikaenda kumaliziwa kule Mazembe. Mechi ya pili alicheza South Africa dhidi ya Kaizer, akaja kumaliza hapa na tukaona matokeo yake jinsi yalivyotokea. So mechi hii anaanza tena hapa kwa Mkapa, anaenda kumalizia Soweto kule South Africa. Hatuoni yakijirudia yale ya TP Mazembe.
Kila kitu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni darasa. Kwa hiyo natarajia kuona kwamba watakuwa wamepata ile darasa nini kilichotokea katika misimu hiyo ya nyuma, na nafikiri lengo lao kubwa Simba itakuwa ni kucheza nusu fainali, na ni lazima somo kubwa watakuwa wamelipata pia hata msimu huu kwenye hatua ya makundi. Ukiangalia mechi walizocheza kwa Mkapa na jinsi walivyocheza ugenini, unaziona timu Simba mbili tofauti. Simba walizocheza ugenini unaiona, unashindwa kuitambua ndo hawa kweli. Wakicheza kwa Mkapa unaona timu nyingine tofauti. Kwa hiyo wanajua njia pekee ya kufuzu nusu fainali ni kucheza mechi ambayo bora kabisa kwa Mkapa, na kwenda ugenini inabidi wa improve pale walipocheza katika hatua ya makundi. Kile kilichotokea hatua ya makundi dhidi ya Berkane na ASEC inabidi kiondoke. Angalau walivyocheza na Gendarmerie kule Niger angalau, lakini inabidi wa improve pale kwa sababu wanaenda kukutana na mpinzani ambaye pia ni hodari vile vile. Katika hatua ya makundi Orlando amefunga magoli 15, ni magoli mengi sana katika mechi sita, ni mengi kweli kweli. Kwa Simba lazima a-improve zaidi, na nafikiri wanajua wenyewe tu, wanajua kwamba ni lazima tupate matokeo chanya bora kabisa tukiwa nyumbani, na tukienda ugenini ni lazima tu improve kiwango chetu tofauti na tulivyocheza hatua ya makundi dhidi ya ASEC na RS Berkane.
VAR ni mgeni wetu mpya ambaye ametambulishwa kwa mara ya kwanza kwa Mkapa dhidi ya Orlando. Unaona anaweza kuwa mpinzani dhidi ya Simba?
Wewe anaweza kwa mpinzani kwa watu wote, kwa sababu VAR iko pale kumsaidia mwamuzi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kuna maamuzi yale ya kawaida ambayo mwamuzi hapati faida. Kwa mfano sisi ambao tunakuwa kwenye TV huko tunapata faida ya replay na kuona pale line 1 alikosea, pale mwamuzi alikosea. Mwamuzi hana hiyo faida, lakini VAR itamsaidia kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, licha ya kwamba sio guarantee. Tumeona VAR Ulaya hata kwenye AFCON jinsi gani bado mtu anaweza akaangalia VAR na bado akatoa maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa kwangu mimi naonaga shida sio VAR, shida ni wale wanaotafsiri zile kanuni. Kwa sababu VAR iko pale haikutafsirii. Inakusaidia kukupa engo zote katika tukio moja, inakupa engo zote ili wewe ufanye maamuzi sahihi. Kwa ni kama sisi tunapokuwa kwenye TV tunaona replay, wanatuoneshea engo ya juu, engo ya huku, tunaona yule alizidi kwa sababu tumeona engo zote. Lakini mwamuzi akiwa pale uwanjani haoni engo zote. Kwa hiyo kuna matukio yanaweza kampita. Kwa VAR kwangu mimi haitakuwa tu mpinzani, itakuwa msaada kwa Simba na Orlando pia. Kwa hiyo iko pale kwa ajili ya fair game.
Mashabiki 60,000 full house, kwa maana ya tumeruhusiwa mashabiki 60,000 sasa kuingia katika mchezo dhidi ya Orlando. Tuliona vile vile tulivyofuzu kwenda AFCON dhidi ya Uganda, uwanja ulijaa na tunaweza kusema kama ni advantage kubwa tuliipata Watanzania kuweza kufuzu katika michuano ile na kuweza kushinda dhidi ya Uganda. Unaona gap kubwa la mashabiki kuingia katika kiwanja dhidi ya Orlando. Anaweza Orlando akachanganyikiwa kutoka katika mchezo dhidi ya Simba.
Mashabiki wanasaidia, wanakupa ile motisha, wanakusukuma. Lakini bahati mbaya mashabiki hawaingii uwanjani. Yaani hawachezi mpira. Na Orlando pia nao Afrika Kusini ni moja ya timu ambayo ina mashabiki wengi sana. Kwa atmosphere kama ile nyao pia wameshaizoea. Hata wakichezaga Soweto Derby unaona dhidi ya Kaizer, yani unaona jinsi gani yani mashabiki wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo nao wameshazoea hali kama ile. Kwa hiyo yes, kwa Simba itakuwa ni positive sana. Unahitaji mashabiki wa kusukuma. Unajua kipindi ambacho corona ilikuwa iko kali sana. Uwanja hakuna mashabiki, yani ni kama timu zote ziko neutral. Yani kila mtu kama vile yuko nyumbani au kila mtu kama yuko ugenini. Hakukuwa na athari chanya sana kwa kila mtu. Yani unaona kawaida. Lakini kunapokuwa na mashabiki unajua, yani mchezaji kwanza unahisi kama vile una deni. Yani mashabiki muda wote wanatapika una deni. Kwa hiyo yes, unapata ka advantage fulani hivi. Lakini ukikutana na timu ambayo yenye utulivu, inajua nini cha kufanya, wananyamazisha lile jukwaa. Yani timu ambayo yenye uzoefu na yenye ubora, wanajua si mashabiki wanatapika, inabidi tunyamazishe lile jukwaa. Wataanza kugonga pasi, wanatawala mchezo, unashangaa mashabiki vuvu. Lakini kama we ni mwenyeji, jinsi gani ya kufanya mashabiki waongezeke? Unashangaa tu labda mpira tu umeanza, Luanga tackling ya kwanza kawini mpira, mashabiki wanatapika. Au labda Morrison kafanya kitu fulani, mashabiki pale sasa mpinzani anaona leo sasa kazi ipo. Kwa hiyo yes, wana faida yake mashabiki, lakini faida ya mashabiki inakuja kutokana na performance pia ya timu uwanjani.
AMBANGILE, mimi naomba uvae viatu vya kocha wa Simba Pablo. Anamtumia Morrison hapa lakini haendi kumtumia Morrison kule Soweto. Tofauti ya mchezo atakaocheza Morrison hapa na mchezo atakaocheza kule dhidi ya Orlando akiwa nyumbani, na tunafahamu kwamba Simba ataenda kule si kwa kutafuta matokeo yale kivile. Ni lazima kule ataenda kwa kuenda kuchezea mpira zaidi ili kuweza kumzofisha mpinzani na kuweza kupata angalau hata sare. So tunaona akili ya Pablo ikikaa vizuri kwa Morrison kwa kumpata hapa na kumkosa South.
Hapa atamtumia. Hiyo ninajua atamtumia either aanze mechi au atoke benchi. Yaani ninaona kabisa Morrison ataicheza hii mechi. Kwa hiyo inategemea pia Pablo, kwa sababu muda huu lazima atakuwa na benchi lake la ufundi, wana analyze, wanaichambua Orlando wanacheza vipi, nguvu yao iko wapi, udhaifu wao uko wapi. Kikosi huwa unachagua kulingana na mpinzani wako jinsi alivyo. Kila mpinzani ana mahitaji yake. Kwa hiyo anaangalia kwamba Orlando madhaifu yako wapi. Katika hayo madhaifu aliyokuwa nayo, mimi nina mchezaji ambaye anaweza akatumia yale madhaifu yenyewe. Inawezekana yes. Kwa hiyo ataangalia wachezaji wa kuwatumia kulingana na Orlando jinsi walivyo.
Narudi tena kwenye ukocha hapo hapo. Simba mbanano wa mechi, amecheza mechi dhidi ya Coastal Union, amecheza mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini mechi yake ambayo alitakiwa kucheza dhidi ya Pamba imeota mbao kwa kuiahirisha ili kuweza kupisha timu kuweza kujiandaa na mchezo huu dhidi ya Orlando. Akitoka hapo tarehe 30 anakutana na Mtani Derby. Mbanano huu wa mechi Hauoni Simba ukienda kuwapotezea malengo dhidi ya Orlando, kwa sababu akitoka hapo tarehe 24 baada ya kumaliza kule akirudi hapa anatakiwa ajiandae dhidi ya Yanga, na tunafahamu kwamba katika ligi Yanga anaongoza kwa pointi nyingi na Simba anatamani kupunguza gap akimpiga mtani wake. Unaona malengo hapa ya mechi hizi mbili yakikutana pamoja?
Hakuna kocha ambaye apendi muda mrefu wa kujiandaa. Kila kocha anapenda muda mrefu wa kujiandaa, muda mzuri maana yake wa kujiandaa. Lakini kwa bahati mbaya ukishakuwa timu kubwa, kwa bahati mbaya timu zote kubwa sio tu Tanzania, duniani kiujumla, ukishakuwa timu kubwa guarantee utapata mechi nyingi za kucheza. Na ndio maana unatakiwa uwe na kikosi kipana chenye quality kwa ajili ya kufanya rotation na nini. Na ndio maana Simba walifanya rotation dhidi ya Polisi Tanzania. Wachezaji waliocheza na Gendarmerie ama na Coast, waliotoka kucheza na Coast, kuna wengine walipumzika kama Zimbwe alicheza na Coast na Polisi Tanzania kucheza. Manula alicheza na Coast kucheza na Polisi Tanzania. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana ambao walibadilishwa. Kwa hiyo yes, na Pablo nilisikia alilalamika kuhusu fixture kama hivyo. Kwa bahati mbaya ndio ilivyo, yaani ukishakuwa timu kubwa, mkate na siagi wa timu kubwa maana yake ni kucheza mechi nyingi zaidi katika mashindano mengi. Hakuna namna, yani ndio itabidi iwe hivyo. Na hata duniani huwa tunaona mtu, kwa mfano unaweza ukachukua tu mfano rahisi tu labda wa Man City na Liverpool. Wametoka kucheza kwenye ligi wao kwa wao, wametoka kucheza Champions League Jumamosi wana FA tena wanakutana tena wao kwa wao. Wakitoka FA, kwa mfano Liverpool akicheza FA Jumamosi, anapumzika Jumapili na Jumatatu, Jumanne na Manchester United kwenye ligi. Yaani ndivyo ilivyo. Yaani ndivyo ilivyo. Timu kubwa siku zote utapata fixture nyingi sababu unashiriki mashindano mengi na huwa unaenda hatua za mbele zaidi. Kama wangekuwa wametolewa hatua za awali, fixture isingekuwa inawabana kiasi hiki.
Ndio ya mwisho kumalizia, Simba anaenda nusu finali.
Kwa bahati mbaya mimi sio mtabiri. Kwa hiyo kwenda nusu finali itategemea na matokeo atakayopata katika mechi zote mbili.
Shukrani.
Asante sana.